Tunaona kwamba huu ni mtambo ambao makaratasi ya kawaida yakipitishwa na kemikali kwenye kemikali mbalimbali, yanapoingizwa kwenye mtambo huu yanakuja kutoka fedha hizo bandia kama photocopy, na kisha wanakuja kuzikatakata.
Mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Pwani Pius Lutumo, watuhumiwa hao waliotiwa hatiani ni Mubaraka Miraji Fundi mwenye umri wa miaka 48, Zena Isa Naringa miaka 42, Masumbuko Po Kiogoma miaka 54 na Elias Silas Wandiba mwenye umri wa miaka 54.
Katika upekuzi kwenye makazi yao ya mmoja wa watuhumiwa, polisi walifanikiwa kukamata mtambo wa kutengenezea pesa hizo bandia na zana nyingine kama vile kompyuta, kemikali mbalimbali, gundi, jiki, tina, rangi, visu na bunda za karatasi zikiwa katika hatua mbalimbali za kutengenezwa fedha hiyo bandia. Mtambo huo wa kutengeneza pesa bandia ulikamatwa katika makazi ya mmoja wa watuhumiwa huko Goba jijini Dar es Salaam.
Kamanda Lutumo akatoa onyo kwa watu wanaojihusisha na biashara hiyo haramu.
Wahalifu ambao wanajihusisha na biashara hii haramu watambue wazi kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama viko makini, hawatakuwa salama, watakamatwa, watafikishwa kwenye vyombo vya kisheria, watashughulikiwa ilivyo.
Nimezungumza na baadhi ya wananchi wakiwemo wajasiriamali kuhusiana na uelewa wao juu ya pesa bandia.
Siwezi kuzitambua noti bandia na noti ya ukweli, na mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo naweza nikaletewa noti ya bandia nisiitambue na noti ya ukweli nisitambue. Kwa tungeomba elimu itolewe ili tuweze kuzitambua noti bandia na noti za ukweli.
Kupo changamoto sisi kuzijua, hata kama tukizipata tukiletewa sisi na kupo changamoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba elimu itolewe, tufundishwe, tunatujue pesa halali ni ipi na pesa bandia ni ipi.